Mungu anatawala historia ya dunia. Kuna wakati mambo mabaya yanatendeka hapa duniani kiasi kwamba yanatufanya wakati mwingine tujiulize, hivi kweli Mungu yupo? Magonjwa mabaya, dhiki na shida za kila aina, njaa, ubakaji, ushoga, dhuluma na unyanyasaji, siasa mbovu na uonevu wa kimataifa. Je, Mungu anajua kinachoendelea hapa duniani? Je, Mungu anatawala matukio au ameiacha dunia ijiendee yenyewe bila msimamizi? Katika somo la leo tutaona jinsi Mungu alivyofunua siri ya historia ya ulimwengu kwa mfalme wa kipagani aliyeitwa Nebukadreza kwa njia ya ndoto. Sasa tuombe tunapoingia kwenye somo la leo. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tuongoze tena leo katika semina hii. Iendelee kuwa sauti ya matumaini kwa watu wote ulimwenguni. Tunaomba hivyo na kuamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Ndoto ya Nebukadreza ni msingi wa kujua mambo ya unabii ya usio nyakati za mwisho, na habari hiyo imeandikwa kwenye Danieli sura ya pili. Kwenye Danieli sura ya pili, tukielewa vizuri ndoto hiyo na tafsiri yake, tutakuwa tunaanza safari ya kugundua siri kuu za unabii wa mpinga Kristo. Kwa kuwa kisa hiki ni kirefu, ngoja kwanza nikupatie muhtasari, halafu tutakuwa tukisoma maeneo kadhaa kwenye sura hii ya pili ya kitabu cha Daniel kadri tunavyoendelea kujifunza. Mfalme Nebukadreza alikuwa amefanikiwa sana kujenga ufalme wake, na alienda kulala siku moja akiwa anawaza ufalme wake utakuwaje baadaye. Nafikiri marais wengi wa nchi zetu wanapolala wanawaza itakuwaje huko mbele. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Nebukadreza. Mungu akamletea mfalme Nebukadreza ndoto iliyoonyesha kuwa ndoto ile ilikuwa ni muhimu sana, yenye uzito, lakini alipoamka asubuhi aliisahau ile ndoto, na jambo hili lilimfanya asononeke na kukosa raha, kwa kuwa alikuwa mpagani na alitegemea kupata habari kutoka kwa watabiri na waganga na wanajimu kujua mambo yanayomhusu na ufalme wake. Aliwaita wamsaidie kukumbuka aliota nini usiku, na pia wamwambie tafsiri ya ndoto hiyo. Waganga walishindwa kumwambia ndoto yake, wakataka waambie kwanza ndoto, halafu wao watafsiri. Na hivyo mfalme alikasirika na kuamuru ya kwamba wataalamu wote na wenye hekima katika nchi yake ya Babeli wauawe. Kwa bahati mbaya, amri hii ya kuua wenye hekima wote iliwakumba pia watu wa Mungu waliokuwa Babeli wakati ule, ingawa wao walikuwa hawajashirikishwa katika habari ya ndoto ya mfalme. Hivyo Danieli, yani nabii Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria wakaomba ruhusa wapewe muda mfupi wa kumwomba Mungu, kisha waende kumweleza mfalme ndoto na tafsiri yake, maana walimwamini Mungu ya kwamba angeweza kuwaonyesha siri ambayo mfalme Nebukadreza alikuwa ameota. Habari inaendelea kusema ya kwamba walipomuomba Mungu, Mungu alijibu maombi yao, akawafunulia ile ndoto na kuwapa tafsiri ya ile ndoto. Rafiki zangu, maombi ni ya muhimu sana kwa watu wa Mungu. Maombi ni kuzungumza na Mungu kama unavyoongea na rafiki yako. Maombi ni ufunguo wa hazina za mbinguni. Maombi hayambadilishi Mungu, lakini yanatufanya sisi wanadamu tumkaribie Mungu na tuweze kupokea mapenzi ya Mungu. Maombi hutuandaa tuweze kupokea toka kwa Mungu. Maombi hutusaidia kumtumikia Mungu. Daniel anamshukuru Mungu kwa jinsi alivyowatendea muujiza wa kuwaonyesha ile ndoto na tafsiri yake. Daniel sura ya pili, Daniel sura ya pili fungu la 19 hadi 23. Daniel 2 19 hadi 23. Ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Daniel akamhimidi Mungu wa mbinguni. Daniel akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Rafiki zangu, Daniel anarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Anasema Mungu ndiye chimbuko la hekima na uwezo, kwamba Mungu hufunua mambo ya fumbo na ya siri, kwamba yeye Mungu anajua yaliyo gizani na nuru inakaa kwake. Huyu ndiye Mungu tunayejifunza habari zake katika semina hii. Baadaye utaratibu uliandaliwa, Daniel aende kuonana na mfalme ili amweleze ndoto aliyoiota na kumpatia tafsiri ya ndoto ile. Naamini hata wewe msikilizaji wangu utakuwa na hamu kubwa kujua nini kilitokea baada ya Daniel kuonana na mfalme. Tusome Danieli 2, Danieli 2 fungu la 26 hadi 30. Danieli 2 26 hadi 30. Mfalme akajibu akamwambia Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, wewe waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kufunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa. Lakini mimi, yani mimi Daniel, sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Daniel anasimulia ndoto ya mfalme kwa maneno haya. Daniel 2 fungu la 31. Daniel 2 fungu la 31 hadi 35. Daniel 2:31 hadi 35. Wewe mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake ilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake, kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Tumbo lake na viuno vyake, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe Likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Sasa msikilizaji wangu, shika kalamu yako na karatasi yako, au popote utakapoandika. Danieli anaeleza kwamba mfalme wa Babeli aliota sanamu mtu, sanamu linalofanana na umbo la binadamu, sanamu kubwa sana, sanamu mtu kubwa sana. Sanamu hii imetengenezwa kwa madini ya aina mbalimbali. Tutaanza kuiangalia sanamu hii kutoka juu kwenda chini. Umeshika kalamu yako sasa. Tutaandika kutoka juu ya karatasi kwenda chini. Kwanza andika kichwa. Andika kichwa. Halafu teremka kidogo. Andika kifua na mikono. Kifua na mikono. Kifua na mikono. Halafu teremka tena. Andika tumbo na viuno. Tumbo na viuno. Halafu andika miguu. Miguu. Mwisho malizia kwa kuandika nyayo. Nyayo. Sasa tunarudi kwenye sanamu yetu na sehemu zake. Daniel anasema kichwa cha sanamu hii ni cha dhahabu, dhahabu safi. Andika pale mbele ya kichwa dhahabu, dhahabu. Tuendelee. Kifua na mikono ya sanamu hii ni ya madini ya fedha. Kifua na mikono ya sanamu hii ni ya madini ya fedha. Andika pale mbele ya kifua na mikono fedha, fedha. Tumbo na viuno. Tumbo na viuno vya hii sanamu ni vya madini ya shaba. Andika pale mbele ya tumbo na viuno shaba. Tunaendelea kuteremka chini kwenye ile sanamu. Sasa tunaenda kwenye miguu. Miguu ya sanamu hii ni ya chuma. Andika pale mbele ya miguu chuma. Andika hiyo chuma. Kumebaki nini kwenye sanamu yetu? Sawa, kumebaki nyayo. Nyayo za miguu ni mchanganyiko wa chuma na udongo. Andika pale chini chuma na udongo. Chuma na udongo. Halafu pembeni kulia mwa karatasi yako chora duara. Chora duara. Kisha ndani ya ile duara andika jiwe. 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 Naam, hilo ndilo dude aliloota mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babeli au Iraki ya zamani. Cha ajabu ni kuwa sanamu hii kubwa tena yenye mwanga mkubwa inagongwa na kuvunjwa na jiwe ambalo halikutengenezwa na mwanadamu yeyote. Sanamu inateketea, inavunjika vipande vipande, na hivyo vipande vyote kuanzia dhahabu, kisha ile fedha, kisha ile shaba, kisha ile chuma, na mwisho ule udongo na chuma, vyote vikapeperushiwa mbali. Na kisha lile jiwe lililovunja sanamu likaanza kuwa kubwa, likazidi kutuna na kuwa kubwa, linakuwa mwamba mkubwa mkubwa mkubwa, mpaka likaijaza dunia yote. Kwa hakika hii ndoto ilikuwa ni ya ajabu sana. Ndio maana mfalme huyu wa Kiarabu alipoiota alichanganyikiwa na kutaka kujua maana yake. Alijua ilikuwa ni ndoto muhimu sana, lakini Mungu wetu aliyemwotesha ndoto hiyo aliificha, akamsahaulisha, ili aweze kumkutanisha na watumishi wake akina Daniel, ili wamhubiri habari za Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Tusome fungu la 45 sasa la Daniel sura ya pili. Fungu la 45, Daniel sura ya pili. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Ndoto hii ilitoka kwa Mungu ili kumjulisha mfalme wa Kiarabu mambo yatakayotokea mbele. Nabii Daniel akamshuhudia Nebukadreza akisema ndoto hiyo ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Hakuna ubabaishaji katika ndoto hiyo, wala tafsiri yake haina ubabaishaji wala utata wa aina yote. Ndoto ilisimuliwa kwa usahihi na tafsiri yake itakuwa wazi kiasi kwamba mfalme Nebukadreza angetekewa, na kimsingi alianguka chini na kumsujudia Danieli ambaye alikuwa ni mtumwa wake. Tunasoma Danieli 2, Danieli 2:46 na 47. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Hali iliyompata Nebukadreza mfalme asiyemjua Mungu ndiyo inayowapata wengi wa watu wasiomjua Mungu leo. Wanapoona Mungu akitenda kazi kupitia kwa watumishi wake, wanatoa heshima si kwa Mungu bali kwa wale watumishi wa Mungu. Wanawaheshimu watumishi wa Mungu kwa namna ya kuwapa ibada. Na fahamu watu leo wanaojiita watumishi wa Mungu katika makanisa mbalimbali ambao wanakubali kupokea heshima ya jinsi ya ibada. Wapo wanaoitwa kwa majina mazito mazito yenye sura ya kuabudiwa kwa sababu ya utumishi wao. Wanatumia majina ya lugha za Kiingereza yenye tafsiri mwenye kustahili kuabudiwa. Wengine wanaitwa waheshimiwa au wahashamu. Wengine wanajiita wamiliki wa upako wa Mungu, kana kwamba wao ndio Mungu. Miaka michache iliyopita tumeshuhudia picha kwenye magazeti yakionyesha watumishi wanaojiita mitume na manabii wakisujudiwa na waumini wao. Tumeshuhudia watu wanaojiita mitume na manabii wakienda kwenye mikutano yao ya dini kwa mbwembwe nyingi, wakisindikizwa na misafara ya magari na kuandaliwa mahali palipoinuka na kupita juu ya mazulia mekundu na kulindwa na walinzi wao wakati wakifanya huduma zao. Wanadai kwamba wao ni waheshimiwa kama walivyo wafalme na marais wa dunia hii, maana eti wametumwa kuwakilisha ufalme wa Mungu, hivyo nao wanastahili heshima za wafalme na marais wa nchi. Unafika mahali unashangaa. Nimewahi kumsikia mtu mmoja, mhubiri wa kimataifa mwenye shahada ya udaktari katika theolojia, akisema ya kwamba kama Daniel alikubali kusujudiwa na mfalme Nebukadreza, basi watumishi wa Mungu nao wanastahili kuheshimiwa sana. Na ingawa hakusema wazi kuwa wanastahili kuabudiwa, nilijua kuwa alikuwa anamaanisha watumishi wa Mungu wanastahili kusujudiwa. Maana kimsingi mfalme Nebukadreza hakumheshimu tu Daniel, bali alimsujudia. Lakini hebu msikilize Daniel alivyomwambia mfalme kabla hajaanza kumweleza ndoto yake na tafsiri ya ile ndoto.
Tusome Danieli 2:27 hadi 30. Danieli 2:27 hadi 30. Danieli alisema nini kwa mfalme? Je, alihitaji heshima kwa huduma aliyofanya? Fungu la 27, Danieli 2:27 hadi 30. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu. Na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi Daniel, maana yake mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile siri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Daniel mtumishi wa Mungu, huenda kwa kuhisi kwa mfalme angechanganyikiwa na kudhani kwamba yeye Daniel ana uwezo wa kipekee na hivyo aheshimiwe sana kwa huduma yake. Daniel alisisitiza tena na tena na tena kabla hajamweleza mfalme ile ndoto yake na tafsiri yake ya kwamba yeye Daniel ni mtu wa kawaida tu. Heshima na utukufu vimwendee Mungu wa mbinguni afunuaye siri. Lakini mfalme huyu mpagani asiyemjua Mungu wa mbinguni, baada ya kuelezwa ndoto yake na tafsiri, alijisahau akaanguka chini na kumsujudia Daniel. Labda swali la msingi ni kwamba Daniel alikubali kusujudiwa kama alivyodai yule mtaalamu wa theolojia. Rafiki zangu, mimi sikubaliani na wazo hilo kwamba Daniel alikubali kusujudiwa, kwa sababu Daniel alimjua Mungu wa mbinguni na anajua kwamba Biblia inafundisha mwanadamu hasujudiwi. Kwa nini sikubaliani na wazo hilo? Kulingana na maelezo ya sura hii, sikubali kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba Daniel alishaweka wazi msimamo wake tangia mapema kwamba hastahili kuheshimiwa kwa sababu ya kile atakachosema mbele ya mfalme. Hivyo sitegemei kwamba Daniel angekuwa kigeugeu na kukubali kusujudiwa tena muda mfupi baada ya maelezo yake. Sababu ya pili ya kutokubali kusujudiwa naiona kwenye mafungu yanayoeleza kitendo hicho. Angalia Danieli 2:46 hadi 47. Danieli 2:46 hadi 47. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daniel, akatoa amri wamtolee Daniel sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Maelezo ya fungu la 46 kwamba mfalme alianguka kifudifudi akamsujudia Daniel, akaamuru watumishi wake wamtolee sadaka na uvumba Daniel, yanaonyesha hali ya mfalme Nebukadreza alivyotekewa na kuchanganyikiwa baada ya kuambiwa ndoto yake na tafsiri yake. Namuona Daniel katika mawazo yangu, namuona Daniel akihangaika kumwambia mfalme Nebukadreza, hapana mfalme, unakosea kunisujudia, mimi ni mtu wa kawaida. Si nilikueleza pale mwanzoni ya kwamba mimi ni wa kawaida tu, Mungu ndiye anastahili heshima na utukufu, mimi sio Mungu. Kwa nini mfalme unaagiza watu waje wanitolee sadaka na uvumba? Mimi sio Mungu. Mfalme unakosea. Namuona Daniel akihangaika na mfalme. Mfalme, simama, usinisujudie. Nimekueleza kwamba kuna Mungu mkuu mbinguni ambaye mimi namwabudu, na Mungu huyu mkuu ndiye afunuaye siri za mambo yajayo. Yote haya yametokea kwa sababu ya huyo Mungu mkuu wa mbinguni. Kati ya fungu la 46 na 47 la Danieli 2 ni wazi kuna habari ambazo Daniel hakuziandika.
Bila shaka Daniel asingekubali kusujudiwa. Naamini kulikuwa na mjadala kuwa yeye Daniel hastahili heshima hiyo. Ndio maana mfalme kwa kuelewa sasa anasema kwenye ile fungu la 47, mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu, wala sio wewe Daniel kwa hekima yako, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa falme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Haleluya! Mungu peke yake ndiye muhashamu. Mungu peke yake ndiye mheshimiwa. Mungu peke yake ndiye anayestahili ibada. Mungu peke yake ndiye mzee wa upako. Mungu wetu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa falme. Rafiki zangu, kumbukeni semina hii inamhusu mpinga Kristo. Tabia ya kupenda heshima, tabia ya kumpora Mungu na Yesu utukufu wake na kujiinua nafsi ni tabia ya shetani, na ndiyo tabia hasa ya mpinga Kristo. Tumekwisha jifunza mambo mengi katika semina hizi. Mpinga Kristo anatafuta heshima ya kuabudiwa ndani ya kanisa. Tulisoma kule nyuma kwamba mpinga Kristo anajiinua nafsi yake hata kuketi katika hekalu la Mungu na kujionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu anastahili kuabudiwa. Rafiki yangu, kama upo kwenye mfumo wa kidini ambao unampa heshima kubwa sana kiongozi wa dhehebu au kanisa, achana nao leo. Kama upo kwenye mfumo wa kidini ambao unakubali kupokea heshima inayofanana na heshima ya kiibada inayomhusu Mungu peke yake, na kusihi kwa jina la Bwana, na kusihi kwa jina la Bwana Yesu, ufanye maamuzi leo kutoka, maana hutaweza kubadili mambo yalivyo katika mfumo huo. Nenda katika kanisa linalomheshimu Mungu na si wanadamu. Katika Biblia yote, watumishi wa Mungu walikataa heshima ya kuinuliwa kwa sababu ya huduma yao kwa Mungu, na wakawaelekeza watu kumsujudia Mungu. Yohana alipotaka kumsujudia malaika kwa sababu ya mambo aliyomwonyesha, Biblia inasema kitu cha msingi kabisa. Yohana alipoonyeshwa mambo na malaika akatekewa, akataka kumsujudia malaika. Yohana 19 fungu la 10. Yohana 19 fungu la 10. Yohana 19 fungu la 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nabii. Rafiki yangu mpendwa, msujudie Mungu. Usisujudie sanamu wala picha za watakatifu, bali msujudie Mungu. Usisujudie msalaba wala mkate na divai, bali msujudie Mungu. Usimsujudie Maria mama yake Yesu, bali msujudie Mungu. Usisujudie mchungaji wala askofu, bali msujudie Mungu. Haleluya. Sasa wapendwa, turudi kwenye habari ya ndoto ya mfalme Nebukadreza. Kumbuka Daniel alishaeleza kuwa Nebukadreza aliona sanamu kubwa sana ambayo ilikuwa imeundwa kwa madini mbalimbali, kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na viuno vya shaba, miguu ya chuma, nyayo za chuma na udongo. Kisha likaja jiwe likaipiga sanamu na kuiharibu kabisa. Na kisha lile jiwe likakuwa na kuijaza dunia nzima. Daniel ameshaeleza ndoto. Sasa tuone tafsiri ya ndoto aliyoiota mfalme wa Babeli. Danieli 2 fungu la 36 hadi 38. Danieli 2 36 hadi 38. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, umfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, Amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe mfalme, yani wewe Nebukadreza, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Kifupi tu, Daniel anamweleza mfalme wa Babeli kwamba kwenye ile sanamu aliyoota, sehemu ya ufalme wake ni kile kichwa cha dhahabu. Andika kwenye karatasi yako sasa, mbele ya yale maneno dhahabu, andika Babeli. Babeli, yani jina la ufalme wa Nebukadreza. Babeli, Babeli. Historia inaonyesha ya kwamba ufalme wa Babeli ulitawala kuanzia mwaka wa 605, 605 kabla ya Kristo, KK, 605 kabla ya Kristo mpaka 538 kabla ya Kristo, 538 kabla ya Kristo. Andika hiyo miaka mbele ya Babeli. Andika mwaka 605 kabla ya Kristo mpaka 538 kabla ya Kristo. 605 hadi 538 kabla ya Kristo. Tunateremka chini kwenye sanamu, kutoka kwenye kichwa sasa tunakwenda kwenye kifua na mikono. Daniel 2:39. Daniel 2:39 inasema, na baada ya zamani zako, yani baada ya Babeli, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Katika fungu hili Daniel ameunganisha sehemu ya pili na ya tatu ya ile sanamu, yani ile sehemu ya kifua na mikono na tumbo na viuno. Amesema baada ya ufalme wa Babeli, yani kichwa cha dhahabu, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko Babeli, yani ufalme wa kifua na mikono ya fedha. Historia inaonyesha kwamba ufalme uliofuata baada ya Babeli ulikuwa ni ufalme wa Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi. Andika mbele ya fedha pale, Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi. Wamedi na Uajemi walitawala dunia kuanzia mwaka wa 538 kabla ya Kristo, 538 mpaka mwaka 331, 331 kabla ya Kristo. Andika mwaka 538 kabla ya Kristo mpaka mwaka 331 kabla ya Kristo. Sehemu ya mwisho ya fungu la 39 inasema kwamba baadaye utafuata ufalme wa tatu unaowakilishwa na shaba, yaani pale kwenye tumbo na viuno. Historia ya dunia inaonyesha kwamba baada ya utawala wa Medi na Waajemi kuanguka, uliinuka ufalme wa Ugiriki. Ugiriki, andika pale mbele ya shaba, Ugiriki. Ugiriki. Utawala wa Ugiriki ulianza mwaka 331, mwaka 331 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 168, 168 kabla ya Kristo. Andika huo mwaka mbele ya Ugiriki, mwaka 331, 331 kabla ya Kristo mpaka 168 kabla ya Kristo. Sasa tunatelemka kutoka kwenye tumbo na viuno vya shaba na tunakwenda kwenye miguu. Tunasoma Danieli 2 fungu la 40. Danieli 2:40. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivyo vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Historia inasema baada ya utawala wa Wagiriki ulifuata utawala wa Rumi. Siku hizi tunaita Roma. Roma. Kwa hiyo mbele ya chuma andika Rumi. Rumi. Utawala wa Rumi ulichukua miaka mingi sana, kuanzia mwaka huo wa 168 kabla ya Kristo, 168 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 476, mwaka wa 476 BK, baada ya Kristo. 168 kabla ya Kristo mpaka 476 baada ya Kristo. Andika pale mbele ya Rumi, andika pale mbele ya Rumi mwaka 168 kabla ya Kristo mpaka 476 baada ya Kristo. Mwaka 168 kabla ya Kristo mpaka 476 baada ya Kristo. Huu ulikuwa ni muda mrefu sana. Yesu na mitume wake walizaliwa na kutenda kazi chini ya utawala wa Warumi, na wakauacha ukiwa unaendelea kwa miaka mingi. Sasa tuende kwenye nyayo zile za chuma na udongo. Tunasoma Danieli 2:41 hadi 43. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, falme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwa kwa nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Mafungu haya yanaonyesha kuwa baada ya Rumi patafuata ufalme wa Rumi iliyogawanyika, yaani Rumi itavunjika na kugawanyika, na mataifa mengine yatatokea, mataifa mengine yakiwa na nguvu na mengine yakiwa ni dhaifu, na kwamba kutakuwa na juhudi mbalimbali za kutaka kuyaunganisha, kurudisha Rumi ya zamani, hata kwa njia ya kuoleana, huyu anaoa kule, huyu anaoa mfalme yule, ili kurudisha ile Rumi ya mwanzo, kuiunganisha, yaani kujichanganya kwa mbegu za wanadamu. Lakini haitawezekana. Haitawezekana kurudisha taifa moja la Rumi ile ya zamani. Historia inaonyesha kuwa mataifa ya sasa ya Ulaya Magharibi ni matokeo ya kuvunjika kwa Rumi ya zamani. Mataifa yaliyosalia ya Rumi ya zamani ni haya. Andika pale kwenye nyayo za udongo na chuma, andika mataifa haya ambayo ni masalia ya Rumi ya zamani iliyovunjika kwenye upande wa nyayo za miguu kwenye ile sanamu. Andika Ujerumani, Uswisi, Ufaransa, Italia, Uingereza, Ureno na Hispania. Narudia: Ujerumani, Uswisi, Ufaransa, Italia, Uingereza, Ureno na Hispania. Mataifa hayo saba ni masalia ya Rumi ya zamani. Kama unakumbuka kwenye ndoto yetu tumebakiza habari ya jiwe kuja kuvunja sanamu. Biblia inamalizia habari ya ndoto ile kwa maneno haya kwenye Daniel sura ya 2 fungu la 44 na 45. Daniel 2:44 na 45. Na katika siku za wafalme hao, yani wakati wa haya mataifa ya Ujerumani, Uswisi, Ufaransa, Italia, Uingereza, Ureno na Hispania yakiwa yanaendelea, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Fungu la 45. Na kama vile ulivyoona ya kuwa Jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu. Basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Jiwe lenye kuvunja sanamu lina habari njema kwako. Jiwe lile linalokuja na kuharibu sanamu lina habari njema. Habari njema kwamba wakati Ujerumani inaendelea kuwepo, wakati Uswisi inaendelea kuwepo, wakati Ufaransa inaendelea kuwepo, wakati Italia inaendelea kuwepo, wakati Uingereza inaendelea kuwepo, wakati Ureno inaendelea kuwepo, wakati Hispania inaendelea kuwepo, Mungu wa mbinguni, haleluya, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao ni wa milele, ambao hautakuwa na mwisho. Rafiki zangu, Yesu Kristo ndiye lile jiwe linalokuja kuhitimisha historia ya dunia hii. Uliona jinsi ile sanamu yote kuanzia wakati wa Babel mpaka mbele ya wakati wetu, jinsi ilivyovunjwa na kupeperushwa na kufutiliwa mbali. Yesu Kristo anakuja hivi karibuni kuvunja vunja falme za dunia hii na hatimaye kuanzisha ufalme wa Mungu ambao ni wa milele na milele. Tazama katika Petro wa kwanza 2:5-6. Petro wa kwanza 2. Petro wa kwanza 2:5-6. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe, jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila mwaminie hatatahayarika. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu na mwamba wa wokovu wetu. Yesu Kristo anakuja hivi karibuni kufunga historia ya dunia hii na kusimamisha, kusitisha kazi ya mpinga Kristo, ili watu wa Mungu wapumzike na kufurahi katika ufalme wa Mungu ambao ni wa milele na milele. Unaweza rafiki yangu kuwa raia wa ufalme wa Mungu ikiwa leo utaamua kumchagua Yesu kuwa mtawala wa maisha yako. Sihitaji uniambie umefanya dhambi gani. Wewe unajua jinsi ambavyo unaishi mbele za Mungu, jinsi ambavyo unatenda dhambi mbele za Mungu. Unajua wewe mwenyewe. Yesu anapokuja mara ya pili na hatimaye kusimamisha ufalme wa milele, utakuwa wapi? Utakuwa wapi ndugu yangu? Leo mwendee Yesu, mweleze, tubu maisha yako yaliyopita, chagua kuwa raia wa ufalme ambao Yesu anakuja kusimamisha hivi karibuni. Mimi nimechagua kuwa raia wa ufalme ule wa Yesu. Siko tayari kudanganywa na hila za mpinga Kristo ili ni ukose ufalme wa Yesu. Nawe unafanya maamuzi hayo hayo leo, ya kwamba hutaendelea kumtii mpinga Kristo na kudanganywa, lakini utamtii mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye Mungu wa mbinguni aliyempa yule mfalme wa Kiarabu ndoto ya historia ya dunia kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Kristo mpaka wakati huu tulio nao, na kupita na kwenda mbele.
mpaka siku Yesu atakapokuja. Yeye huyu Mungu anakuita leo umpokee. Mungu anatawala historia ya dunia. Mchague Mungu leo atengeneze historia yako upya. Mchague Yesu leo, na unapofanya hivyo, popote ulipo, tupatie taarifa, tujulishe ya kwamba unafanya maamuzi ya kumpokea Yesu na kutembea katika kanuni za neno la Mungu, nasi tutafurahi kushiriki shangwe juu ya maamuzi yako yaliyo bora. Hebu tuombe tunapokaribia kufunga somo la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaendelea kugundua mambo ya ajabu sana katika neno lako. Endelea kutufundisha na kutupa ujasiri. Sisi nasi tusamehe na kutuokoa leo. Tunaomba hivyo na kuamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu.